Viumbe vyote vinakuabudu, ni wewe Mesia. Viumbe vyote vinakuabudu, ni wewe Mesia.
Viumbe vyote ni wewe Mesia, viumbe vyote vinakuabudu Bwana, ni wewe Mesia.
Oh, viumbe vyote vinakuabudu, ni wewe Mesia. Viumbe vyote vinakuabudu, ni wewe Mesia.
Viumbe vyote vinakuabudu, ni wewe Mesia, viumbe vyote vinakuabudu Bwana, ni wewe Mesia.
Ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana.
Ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana.
Ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana.
Ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana.
Ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana.
Ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana.
Ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana.
Ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana.
Ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana.
Ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana.
Ni wewe kimbilio letu, ni wewe, ni wewe Bwana.
Ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana.
Ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana.
Ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana.
Ni wewe tu Bwana, ni wewe tu. Ni wewe tu Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana.
Wewe tu Bwana, ni wewe,
Ni wewe Bwana.
ni wewe tu Bwana, wewe,
Ni wewe Bwana.
ni wewe tu Bwana, ni wewe,
Ni wewe Bwana.
ni wewe tu Bwana, ni wewe tu,
Ni wewe tu Bwana, ni wewe tu. Ni wewe tu Bwana, ni wewe tu, ni wewe tu.
ni wewe tu Bwana, ni wewe,
Ni wewe Bwana.
wewe tu Bwana, ni wewe tu,
Ni wewe tu Bwana, ni wewe tu. Ni wewe tu Bwana, ni wewe tu, ni wewe tu.
ni wewe tu Bwana, ni wewe,
Ni wewe Bwana.
ni wewe tu Bwana, ni wewe.
Nalifurahia waliponiambia niende nyumbani mwa Bwana.
Nalifurahia waliponiambia twende nyumbani mwa Bwana.
Oh, nalirukaruka waliponiambia twende nyumbani mwa Bwana.
Nalifurahia waliponiambia twende nyumbani mwa Bwana.
Nalicheza cheza naliposikia twende nyumbani mwa Bwana.
Nalifurahia waliponiambia twende nyumbani mwa Bwana.
Oh, nalirukaruka Wewe tu Bwana, ni wewe tu, ni wewe tu Bwana, ni wewe tu, ni wewe tu,
Ni wewe tu Bwana, ni wewe tu,
ni wewe tu,
ni wewe tu Bwana, ni wewe tu.
ni wewe tu Bwana, ni wewe tu, ni wewe tu Bwana, ni wewe tu.
Bwana Yesu asifiwe. Asifiwe tena. Jina la Yesu lihimidiwe. Basi tunafika muda wa kufungua ibada yetu. Tunapaswa kusimama tumshukuru Mwenyezi Mungu kwa maombi. Basi takukaribisha Pastor tufungulie maombi.
Baba, tunakushukuru, tunakuinua jina lako, tunasema asante kwa ulinzi umetulinda kwanza wiki jana mpaka kufika kwa hii wiki Baba. Hakuna kitu ambacho tulikupatia ili tufike siku ya leo, wala saa kama vile hizi. Hakuna kitu ambacho tulitoa isipokuwa neema yako tu Bwana. Hatuwazidi wale wenye wako ndani ya hospitali sahi, wala hatuwazidi wale wenye wamebadilishwa majina wanaitwa marehemu kwa muda huu Baba, hatuwazidi kitu wala hatuwazidi kitu wale wenye wako wanasumbuka na maisha Bwana, hatuwazidi kitu wala hatuwazidi kitu wenye wako bize na mambo ya dunia, hatuwazidi kitu isipokuwa neema yako tu imetufanya na sisi tukusanyike jioni ya leo Baba. Baba, tunasema asante kwa neema yako, tunasema asante kutuonekania, tunasema asante Baba kwa sababu ulikuwa pamoja nasi Bwana, mkono wako kutupungukia. Ndio maana Yesu tunakuita tena Bwana, muda kama vile huu tunaenda kuanza programu hii Bwana ya dimashi ya leo Baba, nikienda kumwombea Bwana msimamizi wa leo Bwana, hata wewe utumike na msimamizi Bwana, hata wewe usumulie naye Baba, hata yeye hawezi pika tu, lakini wewe usumulie ndani yake Mfalme. Nikienda kuombea kwaya Bwana jioni ya leo, imba pamoja na kwaya wanapoimba masauti Baba, sauti ziwe zako Mfalme, wapatie sauti nyororo Baba, katika jina la Yesu Kristo. Baba, nikimtia mhubiri mikononi mwako, imba Baba, hubiri pamoja na mhubiri wa jioni ya leo, umpatie neno, umtumikishe kama vile chombo tu katika jina la Yesu Kristo. Nikienda kuombea boti benye bakumanjia benye bangali manyumbani wanajitayarisha Baba Mungu, baonekanio balinde ili wafike salama, benye bakumanjia kutembeza magari Baba, ufunike gari zabo, uwe pamoja nabo, usibachilie Bwana, acha damu ya Yesu Kristo wafunike ili wafikapo mahali hapa tena tuabudu sote pamoja katika jina la Yesu Kristo. Tunahitaji wa malaika walinzi washuke na kutulinda Bwana, acha Roho Mtakatifu atuongoze katika jina la Yesu Kristo. Tunaenda kusimamia kila aina yote ya giza, mipango yote ya ibilisi tunaisimamia, pla zote za kuzimu Baba, mipango ya wachawi haina nafasi mahali hapa Baba, pla zote za kuzimu, shetani hana na muda, hana nafasi mahali hapa Baba. Tunaenda kupinga kila mishale yote ambayo inaweza tuma Baba service Baba, hizo zote tunakatala katika jina la Yesu Kristo. Kila mishale yote Baba ambayo inaweza sukumiwa Bwana juu ya service ya leo Baba, tunaiziwia, tunaziwia, Zuia tukirudisha kwenye natoka katika jina la Yesu Kristo. Hata damu ya Yesu Kristo ifunike kila programu zote za jioni ya leo. Baba, tunahitaji mibaraka Bwana iwe pamoja nasi. Baba, tunahitaji neema iwe pamoja nasi. Tunahitaji Baba kavali kutoka kwako katika jina la Yesu Kristo Bwana na Mwokozi, tukiomba haya, amen.
Amen. Amen. Ni muda wa kwenda kuomba msamaha, na sisi ni binadamu, sio kila siku ndo tunafanya vyema, tunakosea. Ni lazima tuwe tunaomba msamaha, na msamaha sio mpaka siku ya Mungu ndo tunafika muda wa kuomba msamaha. Hapana. Wanyakwaya, eske tunakuwa tunaomba msamaha tunapokosea? Tunaombaga, basi tunafika muda wa kuomba msamaha. Hiyo ni jukumu letu la kuomba msamaha. Karibu Pastor, takukaribisha tusaidie.
Baba, katika jina la Yesu Kristo tunakuja tena mbele zako Mfalme, tunakuja kwako Baba, tunaomba uturumie, tunaomba tutakase Baba, takasa kila mmoja wetu, takasa Mfalme. Baba, tunashuka chini, tunashuka chini mbele zako Baba, tunashuka chini Bwana, tena kanisa nzima inashuka chini, Elohim, El Shaddai, El Gibbor, tunakuita, tunashuka chini Jehova, samehe kila mmoja wetu, samehe na utakase kila mmoja wetu, takasa Baba, takasa waimbaji, takasa wasimamizi, takasa wahubiri, takasa waimbaji, takasa kila mmoja mwenye kwa mahali hapa leo Baba, jioni ya leo utakase, mhurumie Bwana, usimuhesabilie dhambi Baba. Baba, usituhesabilie dhambi, na mimi nitakase, mimi na familia yangu tutakase Baba. Tunaomba tena utuandike upya Baba kwenye kitabu cha uzima Baba, tunaomba utuandike upya Baba, utuandike upya Yesu Baba. Umesema ya kwamba let focus our eyes on Jesus Christ, ndio maana tuna focus our eyes on you Father, you are only to you there is a hope, to you there is a Baba, there is everything, there is a freedom to you Baba. Ndio maana tunakuja kwako Baba, we focus our eyes, we raise our eyes on you Jehovah Baba, tunainua macho yetu kwenye huko Baba, tunaomba tuhurumie Baba, tunaomba tusamehe, tunaomba tutakase Mfalme, tunaomba takasa Baba, utakase kila umoja, takasa na utukubali Baba, takasa na utuandike upya Baba, usituachilie Baba, usituachilie Mfalme. Umesema ya kwamba ndani ya Biblia hata dhambi zenu zikiwa nyekundu kama vile damu, una uwezo wa kuziosha kuzifanya nyeupe kama vile theluji. Ndio maana Baba tunakuja tena, tunashuka Baba, tunashuka Mfalme, tunashuka Elohim, tunashuka El Shaddai, tunashuka Yesu wangu, tunashuka, tunaomba tuhurumie Baba, samehe Bwana, samehe Mfalme, samehe Baba, samehe Yesu, samehe, acha ile damu iliyomwagika kwenye msalaba wa Golgotha Baba, ilidondoka kila umoja Baba, ile damu ikadondoka wakati walikutundika mkuki mbavuni, damu na maji vikadondoka kwa ajili yetu, kwa ajili ya kwaya, kwa ajili ya watu wote wenye wako mahali hapa. Ndio maana Baba, naomba samehe huyu mama mwenye kwamba, samehe huyu baba mwenye kwamba, samehe huyu kijana mwenye kwamba, samehe Baba mtoto mwenye kwamba, tuhurumie sisi wote Baba, utusamehe Mfalme, tunalia, tunashuka chini Baba, tunaomba tusamehe Baba na utukubali. Elohim imekubali kila umoja Baba, tunaomba tukubali Baba, ufanye mwisho wetu uwe mzuri kuliko mwanzo Baba. Itanifalia nini Baba nipate kila kitu duniani alafu mbingu nikose? Itanifalia nini nipate pesa Baba alafu mbingu nikose? Itanifalia nini Baba? Itanifalia nini niwe tajiri alafu mbingu nikose Baba? Itanifalia nini Baba? Naomba unisamehe Baba. Baba, naomba mwisho wangu uwe mzuri Baba, mwisho wangu uwe mzuri kuliko mwanzo Baba, mwisho wangu uwe mzuri Baba. Usihesabie mambo nilifanya katika ujana wangu Baba, usihesabie mambo nilifanya jana, usihesabie mambo nilifanya mwaka jana Baba, bado nihesabie kwanza leo Mfalme. Baba, ninashuka Baba, samehe kanisa nzima, kanisa nzima. Huyu mama mwenye ametoka nyumbani mpaka anafika hapa Baba, umhurumie. Huyu baba mwenye alikubali leo Baba akusanyike leo, angeenda kazini lakini ameona kusanyike Baba kwa ajili ya upendo wako wenye nao, kwa ajili yako Baba, umhurumie Baba, Samehe Bwana, samehe, takasa kila umoja. Yesu, tunashuka chini na kuomba msamahani katika jina la Yesu Kristo Bwana Mwokozi, tukisema amen.
Amen. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Asifiwe tena. Tunakwenda kualika damu ya Yesu itutawale, itupe nguvu mahali pote tulipo, manyumbani kwetu, hata makazini kwetu hapa tunapoenda. Damu ya Yesu itutakase.
Baba, katika jina la Yesu Kristo tunaalika damu, damu yenye nguvu, damu yenye thamani, damu yenye kusumulia kuliko damu ya Abeli. Ni damu ya Yesu Kristo tu, damu isiyokuwa na hatia, damu haina kompleni, haijawahi kompleni hata siku moja. Baba, inatakasa kila kitu Baba, inatakasa ile damu yenye nguvu Baba, inatakasa Baba, inatakasa kila kitu, inatakasa Baba, inatakasa Bwana. Acha ile damu itakase, acha ile damu itakase kila mmoja wetu Baba, acha ile damu Yesu, ile damu Bwana, ile damu iliyomwagika, acha ile damu ya mwana kondoo, damu ya Yesu Kristo Baba Nazareti aliye hai, tunahitaji ile damu yake Baba, acha ile damu itakase Mfalme, takasa kila mmoja, takasa Yesu wangu, takase Elohim, takase Eshadai, takase Baba. Tunashuka, tunashuka, tunalia Baba, tukihitaji damu Bwana Baba, tunahitaji damu itakase Yehova, tunahitaji damu Yesu wangu, tunahitaji damu ya Yesu Kristo, tunahitaji damu Baba, damu, damu itakase Mungu, damu itukubali, damu itusamehe, damu Bwana, damu, damu ya Yesu Kristo itakase mahali pote, itakase hapa kote, ile damu yenye thamani, damu yenye nguvu, damu isiyoshindwa na kitu chochote, damu isiyoshindwa hata na tashe yoyote Baba. Ndio maana Baba tunashuka, Baba tunashuka tukihitaji damu ya Yesu Kristo itakase Bwana, acha ile damu itakase kila umoja Baba, tunashuka Yesu, tunakubali kutakasika na wewe, tunakubali kutakasika na wewe Baba, tunakubali. Takasa yu mama mwenye kwa hapa Baba, mwenye aliacha kazi zake, takasa yu baba mwenye angeenda kazini Baba jioni ya leo, lakini aliona Baba sio vyema kwenda kazini, bora aje Baba kwa ajili ya upendo wako tu, aliacha kazi akaja Baba, akaja ili Baba umutakase, akaja Bwana ili tena Baba umhurumie Baba, takasa kila umoja Baba, hata penye bayafika mahali hapa Baba utakase, penye bangali manyumbani ubatakase, penye bako manjiani ubatakase, penye bako mizunguko Baba, penye habajui, penye bako nafanya ubatakase Baba, penye banafikiria mambo mengine takasa tu Baba, usibahesabilie dhambi Baba, usihesabilie mambo anayasema, bali utakase. Yesu tunaomba utakase Bwana Baba, takasa Baba, takasa kanisa nzima Baba, takasa kanisa nzima Mfalme, takasa kanisa nzima Elohim El Shaddai, tunaomba utakase Baba, katika jina la Yesu Kristo Baba tunasema asante Yesu, unastahili Bwana, katika jina la Yesu Kristo Bwana na Mwokozi tukiomba haya, amen.
Amen. Haleluya. Haleluya. Tualike nguvu za Roho Mtakatifu zitutakase.
Baba, tunaalika tena nguvu za Roho Mtakatifu, tunaalika yule Roho mwenye uwezo. Baba, wakati ulipofufuka uliambia wanafunzi ya kwamba enendeni Yerusalemu mkanisubirie, sababu ilikuwa Bwana ni kusubiria nguvu za Roho Mtakatifu. Na wakati walipozipokea nguvu za Roho Mtakatifu, Baba, Pita Baba alisimama miongoni mwa watu akasema ya kwamba hawa watu hawalewi pombe, bado kingali saa 3 ya asubuhi hawajalewa pombe, lakini wamejazwa na Roho Mtakatifu. Baba, hili ilikuwa ni siku ya kwanza ambao Roho Mtakatifu alishuka Baba, siku ya Pentekoste. Kila mmoja aliongea kwa lugha. Penye balitoka Baba masehemu zote dunia nzima balikuwa pale Baba. Biblia inashuhudia ya kwamba watu walitoka Afrika walikuwa pale, watu walitoka Asia walikuwa pale, wenye walitoka Baba Europa walikuwa pale, wenye walitoka Marekani walikuwa pale, kila kabila duniani ilikuwa pale Siku ya Pentekoste Baba, na ndio maana wote wakaongea kwa lugha moja, hata wengine wakasema mbona wanaongea lugha zetu Baba, wanaongea lugha Baba ambayo tunasikia. Ilikuwa ni Roho Mtakatifu Jehova akisumulia ndani ya watu, yule yule Roho Mtakatifu ambaye alifanya ile miujiza siku ile. Baba, tunamhitaji Baba, muda huu tunahitaji yule Roho Mtakatifu ashuke na take control Baba, na tujaze tena, acha ajaze kila mmoja, acha ajaze msimamizi, acha ajaze waimbaji, acha ajaze mhubiri, acha ajaze baba mwenye kwa hapa, ajaze mama mwenye kwa hapa, ajaze kila mtu. Roho Mtakatifu tunahitaji ajaze kila mtu Baba, hata watu waseme kwa ndimi tofauti Baba, waseme kwa ndimi za moto. Biblia inasema ya kwamba iliposhuka Roho Mtakatifu watu waliona kama vile ndimi za moto Baba. Hata zile ndimi za moto tunazihitaji Bwana, tunahitaji zile ndimi za moto zishuke kwa kila umoja, kwa kila kichwa ya kila umoja Baba, tunahitaji zile ndimi za moto katika jina la Yesu Kristo. Tunahitaji zile ndimi za moto Baba, zisumulie kwa kila umoja wetu Yesu. Tunahitaji zile ndimi za moto Baba, watu waseme kwa lugha, watu wasumulie kwa lugha, watu waongee kwa lugha, watu waseme Baba kwa lugha tofauti Yesu, lugha za mbinguni Yesu, lugha za wamalaika Baba, tunazihitaji zile lugha za wamalaika Mfalme, tunaita Baba zile lugha sasa hivi Baba, naita shuka sasa, shuka katika jina la Yesu Kristo, shuka na ujaze watu wako Baba, shuka na ujaze watu yako Bwana, shuka na ujaze, shuka na ujaze Mfalme kila umoja, shuka na ujaze Yesu, shuka na ujaze katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Baba, tunasema asante Bwana, tunasema asante kwa kutujaza Baba, unastahili Mfalme, unastahili El Shaddai, unastahili Elohim, unastahili Baba. Tunasema merci katika jina la Yesu Kristo Bwana Mwokozi, tukiomba haya, amen.
Amen. Haleluya. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Basi kabla ya kualika kwaya yetu, tutakwenda kuwakaribisha wageni kama wapo. Tunawakaribisha kwa jina la Yesu. Kuna basi kwaya tunawakaribisha.
M M M M Amen, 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 Amen.
Kiongozi wangu. Nakupenda Yesu, wewe ndiye kiongozi wangu, daima milele yote. Yesu ndiye kimbilio langu, daima milele yote. Yesu ndiye kimbilio.
Leo nakupenda Yesu,
Nakupenda Yesu, wewe ndiye kiongozi wangu. Nakupenda Yesu, wewe ndiye kiongozi wangu, daima milele yote. Yesu ndiye kimbilio langu, daima milele yote. Yesu ndiye kimbilio.
imba nakupenda Yesu we,
Nakupenda Yesu, wewe ndiye kiongozi wangu. Nakupenda Yesu, wewe ndiye kiongozi wangu, daima milele yote. Yesu ndiye kimbilio langu, daima milele yote. Yesu ndiye kimbilio.
nakupenda Yesu we, Bwana we, nakupenda Yesu we, Yesu wangu we,
Nakupenda Yesu, wewe ndiye kiongozi wangu. Nakupenda Yesu, wewe ndiye kiongozi wangu, daima milele yote. Yesu ndiye kimbilio langu, daima milele yote. Yesu ndiye kimbilio langu.
hata kama,
Hata kama watu wangenichukia, wewe ndiye kimbilio langu bora.
hata kama,
Hata kama watu wangenichukia, wewe ndiye kimbilio langu bora.
hata kama
Hata kama watu wangenichukia,
wewe ni lelelele,
wewe ndiye kimbilio langu bora.
hata kama
Hata kama watu wangenichukia, wewe ndiye kimbilio langu bora.
hakuna mtu ambaye alikuja mbele akaenda bure. Hakuna mtu ambaye alikuja mbele akaenda bure. Huwezi kufanya hivyo hivyo hata kamwe, huwezi kufanya hivyo hivyo hata kamwe, huwezi kufanya hivyo hivyo hata kamwe, huwezi kufanya hivyo hivyo. Hakuna mtu ambaye,
Hakuna mtu ambaye alikuja mbele akaenda bure.
hakuna mtu ambaye,
Hakuna mtu ambaye alikuja mbele akaenda bure. Huwezi kufanya hivyo hivyo hata kamwe. Huwezi kufanya hivyo hivyo.
hakuna mtu ambaye,
Hakuna mtu ambaye alikuja mbele akaenda bure. Hakuna mtu ambaye alikuja mbele akaenda bure. Huwezi kufanya hivyo hivyo hata kamwe. Huwezi kufanya hivyo hivyo hata kamwe.
hakuna mtu ambaye,
Hakuna mtu ambaye alikuja mbele akaenda bure. Hakuna mtu ambaye alikuja mbele akaenda bure. Huwezi kufanya hivyo hivyo hata kamwe. Huwezi kufanya hivyo hivyo hata kamwe.
hata kama,
Hata kama watu wangenichukia, wewe ndiye kimbilio langu bora.
hata kama
Hata kama watu wangenichukia,
wewe ndilo kimbilio langu, ni hata kama watu wange,
wewe ndiye kimbilio langu bora. Kama watu wangenichukia,
wewe ndilo,
wewe ndiye kimbilio langu bora.
hata kama watu wange,
Hata kama watu wangenichukia, wewe ndiye
Hata nipitapo katika uvuli wa mauti, hata nipitapo katika uvuli wa mauti, sitaogopa. Yesu ndiye mchungaji wangu, sitaogopa. Yesu ndiye mchungaji wangu, sitaogopa. Yesu ndiye mchungaji wangu, sitaogopa. Yesu ndiye mchungaji wangu. Hata kama watu wangenichukia, wewe ndiye kimbilio langu bora. Hata kama watu wangenichukia, wewe ndiye kimbilio langu bora. Hata kama,
Hata kama watu wangenichukia, wewe ndiye kimbilio langu bora.
hata kama,
Hata kama watu wangenichukia, wewe ndiye kimbilio langu bora.
hata kama watu wange,
Hata kama watu wangenichukia,
wewe ndilo kimbilio langu.
wewe ndiye kimbilio langu bora.
Hata kama,
Hata kama watu wangenichukia, wewe ndiye kimbilio langu bora.
hata kama watu wange,
Hata kama watu wangenichukia, wewe ndiye kimbilio langu bora.
hata kama watu wange,
Hata kama watu wangenichukia, wewe ndiye kimbilio langu bora.
hata kama,
Hata kama watu wangenichukia, wewe ndiye kimbilio langu
hata kama watu wange,
watu wangenichukia, wewe ndiye kimbilio langu bora.
hata nipitapo katika uvuli wa mauti, hata nipitapo katika uvuli wa mauti, sitaogopa. Yesu ndiye mchungaji wangu, sitaogopa. Yesu ndiye mchungaji wangu, sitaogopa. Yesu ndiye mchungaji wangu, sitaogopa. Yesu ndiye mchungaji wangu. Hata kama watu wangenichukia, wewe ndiye kimbilio langu bora. Hata kama watu wangenichukia, wewe ndiye kimbilio. Hata kama watu wange,
Hata kama watu wangenichukia,
wewe ndilo kimbilio langu.
wewe ndiye kimbilio langu bora.
Hata kama watu wange,
Hata kama watu wangenichukia,
wewe ndilo lolololo.
wewe ndiye kimbilio langu bora.
Hata kama watu wange,
Hata kama watu wangenichukia,
wewe ndiyo kimbilio langu.
wewe ndiye kimbilio langu bora.
Hata kama.
Hata kama watu wangenichukia, wewe ndiye kimbilio langu bora.
Bwana Yesu asifiwe. Asifiwe tena. Mubarikiwe sana wanakwaya. Basi tungeomba mngekaa nafasi, mngekamata nafasi kidogo. Mngekamata nafasi kidogo.
Sasa tunakwenda kipindi cha ushuhuda. Kuna mtu wa mwenye yuko na ushuhuda?
Just to know if there's anybody that has a testimony. It's an invitation.
Hakuna? Basi Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Asifiwe tena.
Amen.
Basi msichoke wanyakwaya wetu, tutawakaribisha. Tunakwenda kuingia kwenye kipindi cha sifa na maabudu.
Sit down. Got testimonies. If there any testimonies, so we'll come back. Somebody usually brings a testimony. Usually some of the ladies. Usually that one girl is usually the lead singer. I feel it.
Johnny, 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 kwake Yesu kuna uzima. Johnny, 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 kwake Yesu kuna uzima. Johnny, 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 kwake Yesu kuna uzima. Johnny, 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 kwake Yesu kuna uzima. Johnny, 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 kwake Yesu kuna uzima. Johnny, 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 kwake Yesu kuna uzima. Johnny, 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 kwake Yesu kuna uzima. Johnny, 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 kwake Yesu kuna uzima. Johnny, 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 kwake Yesu kuna uzima.
Johnny, Johnny, Johnny,
Kwake Yesu. Laye, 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 laye. Kuri Yesu, kuri moyo. Laye, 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 laye. Kuri Yesu, kuri moyo. Laye, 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 laye. Kuri Yesu, kuri moyo. Laye, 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 laye. Kuri Yesu, kuri moyo. Kuri Yesu, kuri Yesu, kuri Yesu, kuri Yesu. Kwake Yesu, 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 kwake Yesu.
Kembo, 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 kuna na lola kembo.
Kembo, haleluya.
Kembo, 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 kuna na lola kembo.
Kembo, haleluya.
Kembo, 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 kuna na lola kembo.
Kembo, haleluya.
Kembo, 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 kuna na lola kembo.
Kembo, haleluya.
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 Sifa, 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 juu mbinguni sifa.
Sifa, haleluya.
Sifa, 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 juu mbinguni sifa.
Sifa, haleluya.
Oh, sifa, haleluya.
Sifa, haleluya.
Sifa, haleluya.
Sifa, haleluya.
Oh, sifa, haleluya. Sifa, haleluya. Sifa, haleluya. Sifa, haleluya.
Sifa, haleluya.
Kembo, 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 kuna na lola kembo.
Kembo, haleluya.
Kembo, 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 kuna na lola kembo.
Kembo, haleluya.
Oh, kembo, haleluya.
Kembo, haleluya.
Kembo, haleluya.
Kembo, haleluya.
Eh, kembo, haleluya. Kembo, haleluya.
Kembo, haleluya.
Imba, sifa, haleluya.
Sifa, haleluya.
Sifa, haleluya.
Sifa, haleluya.
Imba, sifa, haleluya.
Sifa, haleluya.
Sifa, haleluya.
Sifa, haleluya.
Cheza, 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 cheza. Sifa, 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 juu mbinguni sifa.
Sifa, haleluya.
Sifa, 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 juu mbinguni sifa.
Sifa, haleluya.
Oh, sifa, haleluya.
Sifa, haleluya.
Sifa, haleluya.
Sifa, haleluya.
Sifa, sifa, haleluya.
Sifa, haleluya.
Sifa, haleluya.
Sifa, haleluya.
Oh, sifa, haleluya.
Sifa, haleluya.
Sifa, haleluya.
Sifa, haleluya.
Oh, sifa, haleluya.
Sifa, haleluya.
Sifa, haleluya.
Sifa, haleluya.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Amen.
Lord Jesus.
Ni wakati wa kuabudu Mungu. Ningeomba kila mtu asogeze roho yake mbele ya Mungu.
Continue to worship Jesus.
Naomba sana.
Jesus, Jesus, Jesus.
Baba, mimi ninakuabudu. Baba, mimi ninakuabudu. Mbele yako nainama, mimi ninakuabudu. Mikono yangu nainua, mimi ninakuabudu. Mbele yako nainama, mimi ninakuabudu. Mikono yangu nainua, mimi ninaku usei Baba,
Baba, mimi ninakuabudu.
Baba, imba Baba,
Baba, mimi ninakuabudu. Mbele yako nainama, mimi ninakuabudu.
mimi
Mikono yangu nainua,
mimi ninaku mbele yako
mbele yako nainama, mimi ninakuabudu.
e Bwana, mikono yangu
Mikono yangu nainua, mimi ninakuabudu.
kwako. Baba, mimi ninakuabudu. Baba, mimi ninakuabudu. Mbele yako nainama, mimi ninakuabudu. Mikono yangu nainua, mimi ninakuabudu. Mbele yako nainama, mimi ninakuabudu. Mikono yangu nainua, mimi ninaku say Baba,
Baba, mimi ninakuabudu.
Baba, imba Baba,
Baba, mimi ninakuabudu.
Yesu mbele ya
Mbele yako nainama, mimi ninakuabudu.
mikono ya
Mikono yangu nainua, mimi ninakuabudu.
mbele yako
Mbele yako nainama, mimi ninakuabudu.
mikono yangu
Mikono yangu nainua, mimi ninakuabudu.
imba Baba,
Baba, mimi ninakuabudu.
Baba we imba Baba,
Baba, mimi ninakuabudu.
Yesu we mbele yako
Mbele yako nainama, mimi ninakuabudu.
mikono yangu.
Mikono yangu nainua, mimi ninakuabudu.
Karibu kwa maombi, karibu kwa maombi.
Baba, katika jina la Yesu Kristo tunakushukuru, tunakuinua Baba, tunakuabudu Mfalme, tunakuabudu. Unastahili El Shaddai, El Gibor, Malkadeshi, tunakuabudu Jehova, tunakuabudu Baba, tunashuka chini Baba, uinuliwe, unastahili Baba. Tukuite jina gani Mfalme? Bali kuita majina mengi ndani ya Biblia Baba, na sisi tunakuita huko Mungu tu Baba, hautawahi kubadilika, hautawahi kubadilika Baba, vya watoto yako. Ndio maana tunashuka tena chini Baba, tunakusifu jina lako, tunaliabudu Baba, kwa vile unatenda Yesu, unatenda vya mingi Baba, unazidi vya kuzidi fahamu yetu, vya kuzidi akili yetu, uko unatenda vya mingi tele Baba, tunasema asante Baba, ninakuinua Baba, na Jina lako Yesu tuna Baba, tunakuinua tu Baba, hatuna mwingine wa kuabudu isipokuwa wewe Baba. Tuabudu nani hapa chini ya jua isipokuwa wewe, Mfalme muumbaji wa mbingu na dunia? Baba, tunainua macho yako ni kwako Baba, macho yetu tunainua kwako Yesu Baba. Ndio maana tunasema asante, ndio maana tunakuabudu, ndio maana tunakutukuza, ndio maana tunakushukuru Baba. Baba, ninapoona jinsi waimbaji wanavyoimba Baba, ninasema asante, unastahili Baba. Ninapoona jinsi watu wanakutukuza Baba, nasema utukuke Bwana, unastahili Mfalme, unastahili El Shaddai, unastahili Baba. Ninasema asante Yesu, ninasema asante Baba, ninasema asante, ninasema asante kwa ajili ya watoto yako Baba, ninasema asante juu ya congregation yote Baba, nasema asante kwa sababu unastahili Baba, nasema asante, ninakuabudu Baba, ninakuinua terebo iselekesebo Baba, ninakuinua jina lako, nalisifu Baba, nasifu jina lako Bwana Baba, tunasifu jina lako Yesu, tunasifu jina lako Baba, tunalisifu katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Baba, tunasema asante Yesu, tukulinganishe na nani Baba? You are comparable God. We fix our eyes on you, Jehovah. We fix our eyes on you. You are comparable God. We cannot compare you with anybody, Jehovah. You are incomparable Baba. Ndio maana tukulinganishe na mtu yeyote Baba, tuwezi tukulinganishe, ni macho yetu tunafiksi kwako Baba. Baba, tunaangalia macho yako kwako, ndio unastahili Yesu, unastahili Yesu, unastahili. Wewe ambao ulizipasua maji Baba, ulipasua bahari ya Shamu, ulipasua Baba. Baba, ulitembea juu ya maji, uliponya vilema, uliponya viwete. Yesu, tunasema asante Bwana. Baba, tunasema asante, unastahili Jehova, unastahili Mungu wangu, unastahili katika jina la Yesu Kristo Baba. Yesu Bwana Baba, matendo yako ni makubwa juu yetu. Yesu, tunasema asante katika jina la Yesu Kristo. Baba, tunasema asante katika jina la Yesu Kristo Bwana Mwokozi, tukiomba haya. Amen. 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 God is good all the time. Choir, you may have seats. Yes. Tupige mikono juu ya choir. Let me clap the hand for the choir. Yeah. I see there is a really improvement in the choir. There is a really improvement. Ndio maana Mungu awabariki sana. Kwaya, Mungu awabariki kwa kazi yenye Mungu mnafanya. Na conductor, Mungu akubariki, na msimamizi president, Mungu akubariki wa kwaya, Mungu akubariki. God bless you for the work what you have done for the kingdom. Amen. Yeah. We reached a wonderful time. Today we were privileged. Tulipata hii neema, we were privileged today to have a man of God among us. To have a Pastor James is here with us. But he will greet the church. He came to greet you all. And I will urge you. I'm gonna plead you because he's a man of God. He ndo pastor wa kanisa kubwa hapa. He's the father. He's our father. Amen. So I'm gonna plead you to all the church. We're gonna stand on our feet before we welcome him. He have a word for us. We're gonna stand on our feet. Tutasimama sie wote kwa kukaribisha. This is a privilege and it is an honor to have him. I'm gonna please you to stand on our feet. I'm gonna wait for you to stand and then I'm gonna welcome him. I'm waiting for you to stand when you are standing, and then Pastor, you are welcome, you are welcome, you are welcome, Pastor, you are welcome.
Thank you, Pastor Issa. We love and appreciate you.
Thank you. Asante sana Pastor Isa, tunashukuru.
Please be seated.
Unaweza kukaa chini.
We feel so honored to have you worship here in our chapel every week.
Aseme tumeona kama ni heshima kubwa sana kukuwa nyinyi kukuwa hapa kuabudu kila siku ya Mungu.
And we trust you feel comfortable and welcome here.
Na tunaamini ya kwamba mnajisikia huru na tunawakaribisha tena.
We are so grateful for what Jesus is doing here in your lives,
Tunashukuru sana kwa venye Yesu iko nafanya juu ya maisha yenu.
all throughout Central Assembly. That's our number one desire, that Jesus be honored.
Aseme ensemble yote, ensemble de Dieu yote, ya kwanza kenye wanafanya kumheshimu tu Yesu Kristo.
I'm grateful for my good friend Jerry Spain.
Ninashukuru tena kwa rafiki yangu Jerry Spain.
For 20 years, we have been running or walking together every week.
Aseme miaka 20 tunakuwa tunafanya sport kila asubuhi, kila wiki.
And he prays for me, and I pray for him.
Ananiombeaka, mimi namwombeaka.
And I hope all of you can find wonderful friends, brothers and sisters in Christ, that you can pray with.
Na naamini ya kwamba na nyinyi mnaweza kukutanana hata na mtu mpate rafiki mwenyewe mtakuwa mnaomba pamoja.
And that you can learn God's word through.
Na njoo utajifunza neno la Mungu kupitia rafiki.
And this is a wonderful choir.
Aseme kwaya nzuri sana, Mungu awabariki.
Wow. I enjoy listening to you and worshiping with you so much.
Aseme nafurahi, nilifurahi sana kukuwa pamoja na nyinyi leo.
I understood one word. Hallelujah.
Aseme haleluya, nilisikia neno moja, haleluya.
Hallelujah.
Amen.
I would like to pray a prayer of blessing over you.
Aseme nimependa niombe ni baraka kwa ajili yenu.
My Father, I thank you for this wonderful congregation. I thank you for the power of the Holy Spirit that is here. I thank you for what you are doing in every life. And we just pray that you will continue to build your church. You will help them to reach more and more people for Jesus, and that your name will be glorified. We love you. We praise you. We honor you. We say hallelujah. May the Lord our God, the Almighty, reign. In Jesus' name. Amen.
Amen. Amen. God is good. All the time. You know, our focus is to fix our eyes on Jesus. Amen. Nafurahi sana ile is since we started Swahili service, we didn't have a chance to have a man of God with us. But today is, as I said, is a really a privilege. That's why I said, thank you to welcome us in assemblies again. We said thank you. We said thank you. We thank you. Yes. We are going to another stop for listening the word of God. We want to welcome men of God. Before I welcome men of God, I want to have this African culture. You know, we do when we welcome men of God on a pulpit, as we do, the church have to stand on the feet. Yeah, that is the African culture. The kanisa wakati tunakaribisha mtumishi wa Mungu mbele, kanisa inasimamaka yote. Na napenda kujifunza hili kitu. I want you to learn that culture. When we welcome any man of God, kanisa lazima isimame mbele ya kumkaribisha. I'm going to urge you to stand on your feet to welcome the man of God, Jerry Spain. Msimame tumkaribishe. Msimame tumkaribishe, msimame. Hii ndio, hii ni culture. This is a good culture, eh? Tutapiga mikono sasa tunakaribisha, tutapiga mikono. We welcome man of God. You are welcome, Jerry. Let's clap the hand for him. Let's clap the hand. Amen. You are welcome. You are welcome. You are welcome. You are welcome. You are welcome.
Bwana asifiwe. Na wasalimu wote katika jina la Bwana Yesu Kristo. Inafanya kazi sawa? Haya, mnaweza kukaa. Kweli tunamshukuru Mungu kupata nafasi kuabudu tena leo, na hata mimi nilimwambia mchungaji mkuu asante, ametubariki kweli kufika na kutusalimu, ingawaje amekuwa na shughuli nyingi nyingi. Hata nilipomuuliza ikiwa anakuja leo, akasema ya kwamba alikuwa na mkutano mwingine Lakini amesema siku moja nitafika. Asubuhi ya leo mapema akatumia simu yake kwa hiyo text. We say in English, you all know about these texts that come on our phone. I have mine turned off right now. I hope you have yours turned off. You turn them off when we're in church. But early this morning, Pastor Bradford texted me and said, I want to come today. Today, I want to come today and to bless the people that are meeting in the chapel. Bwana asifiwe. Mchungaji amesema ya kwamba alisikia moyoni mwake mapema alipokuwa akiomba ya kwamba afike na kuwabariki wote ambao wanaabudu katika Kiswahili. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu. Bwana asifiwe. This one I don't need. I don't need two of them here. I just need one. I'm going to get comfortable. Okay. Now, mimi nitahubiri katika Kiswahili, naweza kuchanganya. Ikiwa mtu hajui Kiswahili, naweza kukuambia mambo makuu ya mafundisho. Ninamshukuru mchungaji kweli kunikaribisha kuhubiri kwenye kanisa hili. Unajua mimi ninapenda sana kuhubiri katika Kiswahili, lakini niliacha nafasi nyingi sana huko Tanzania na nimefika Amerika, mahali ambapo hawasemi Kiswahili. Kwa hiyo sikupata nafasi kwa muda, na sasa ninamshukuru Mungu ya kwamba ninyi mmefika hapa kuabudu katika Kiswahili. Mungu awabariki sana, mbarikiwe. Na nilimwambia mchungaji ya kwamba nilikuwa nikisikia ya kwamba nimekuwa na mafundisho kwa ajili ya kanisa hili, mambo makuu. Kwanza nitakuambia ya kwamba zamani nilisoma kitabu. Ninapenda kitabu hiki zaidi ya vitabu vingine. Unaweza kuona ya kwamba Biblia yangu ya Kiswahili ni kizee sasa, hata nimetumia tape kuwekea, lakini nilisoma katika Kiingereza. One book I read was entitled Love, Acceptance, and Forgiveness. The three biggest things for the church. The three biggest things for any church. Sasa nitasema katika Kiswahili kwa sababu tunahitaji kujua. Tunamshukuru Mungu, anajua lugha zote. Nikiwaambia kichekesho kidogo leo, nilikuwa ndugu, nilifikiria kwamba nilielewa Kiswahili na walikuwa wakiimba pambio moja, nikasema ya kwamba kweli siwezi kusikia pambio hiyo, na ameniambia kwamba ni Lingala. Kwa hiyo mbarikiwe ikiwa ni Lingala au Kiswahili au Kiingereza. Sasa mambo makuu ya kanisa la Bwana Yesu Kristo. Jambo la kwanza, ikiwa unataka kuandika, ni rahisi sana. Upendo, tuseme upendo, upendo. Hai. Jambo la pili, kibali, kibali. Hai, nitaeleza baadaye. Na jambo la tatu, masamaha, masamaha. Asante ndugu ya Mungu, hata leo tuliomba msamaha tayari, lakini tunahitaji kujua kutokana na Biblia masamaha yamekuwa na maana gani baadaye. Jambo la kwanza leo ni upendo.
Na hata mchungaji ameniambia kwamba ikiwa sina nafasi ya kufundisha kuhusu mambo hayo matatu leo, nitapata nafasi nyingine. Kwa hiyo hatutakuwa na haraka. Unajua, nilipokuwa mwalimu wa Biblia tulikuwa na darasa kwenye shule ya Biblia, na darasa moja lilikuwa kama dakika 50. Sitatumia dakika 50 leo, starehe tu. Lakini tukaze. Na ikiwa ningependa kuwa na kichwa kikuu kwenye hotuba, hotuba maana yake ni ujumbe wa Mungu. Ningekuwa na kichwa leo ya kuhusu upendo, ningeweka hata kwenye screen au kibao. Zamani tulitumia blackboard au chalkboard. Ningeandika jina hili, we speak love. Now, let me say that three words. Three words in English. Many of you young people are going to school. You're going to school, you're learning English now. Three big words today. We speak love. Nakumbuka ya kwamba nilikwenda kanisani moja, nilikuwa mgeni tu, lakini nilipoingia mlangoni niliona ilani kubwa sana. Samahani, waza hapa. Hakuna shida. Niliona ilani kimoja kikubwa inasema, ilikuwa we speak love here. We speak love. I said, that's a good model. Usemi mkubwa sana. We speak love. Tena tukaweze kuandika. Tunaamini ya kwamba upendo utaleta kibali. Kibali. Hebu nitumie Kiswahili. Nakumbuka historia ya Afrika. Afrika ilikuwa na shida kubwa sana ya inayoitwa ubagazi. Huko Afrika Kusini hasa, lakini hakuna tofauti ya ubagazi na ukabila. Hakuna tofauti. Ni jambo moja tu. Baadaye nitasema ya kwamba katika mwili wa Bwana Yesu Kristo hakuna ubagazi, hakuna ukabila, hakuna. Tunasema upendo, upendo. Ni rahisi kusema, lakini ni vigumu zaidi kutenda. Kwa hiyo sisi tunaamini ya kwamba tunasema upendo na tunatenda matendo ya upendo. Wangapi wanasema amini? Naweza kusema amini? Amini. Haya, nataka kujua ikiwa unanisikiliza. Mimi ni mwalimu. Sitaruhusu mwanafunzi kulala usingizi kwenye darasa. Hapana. Hapana. Okay. Hebu tusome neno la Mungu leo. Neno la Mungu. Na nitasema pole pole tu kwa sababu najua katika Kiswahili cha Tanzania ni tofauti tofauti kidogo ya Kikongo. Kwa hiyo tunasema leo unifuate kwa kusoma waraka wa kwanza wa Yohana Pastor, if I don't say that right now, kwenye Biblia, waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 4. Unasemaje kuhusu sura? Mlango au sura? Sura ya 4. Najua ya kwamba manamba ni tofauti kidogo mara kwa mara, lakini hapa tunasema waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 4 kuanzia na mstari wa 7. 7 tutasoma kifungu moja kikubwa kidogo, kwa hiyo nifuate, nitasoma. Ninasoma katika Kiswahili kuanzia na mstari wa 7. Nataka kujua wangapi wamekuwa na Biblia leo. Umekuwa na Biblia? Eh? You know, I remember that one day, brother, my good friend gave out little Bibles. You should bring that little Bible with you. Bring the Bible with you when you come to church. Or you can bring a Bible. Hata mimi sasa kama mwalimu nataka kujua wangapi wangependa kununua Biblia ya Kiswahili. Biblia. Ungependa kununua Biblia ya Kiswahili? Zinapatikana. Najua zitapatikana hata ikiwa unataka kutumia pesa kidogo zaidi, you can get a big one. You can get the big one like this right here. I found out they're available. Wengine wanatoka kutoka Tanzania. Okay, but let's read this today in Swahili. Waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 4 kuanzia, we're going to start with verse 7 and we'll go through the end of the chapter. 7 hata 21. Wapenzi, na tupendane, kwa kuwa pendo latoka kwa Mungu, na kila apendaye amezaliwa na Mungu, naye anamjua Mungu.
Amen. Amen.
8. Yesu, yeye, samahani, yeye asiyependa hakumjua Mungu, kwa maana Mungu ni upendo. Sema, Mungu ni nini? Upendo. Eh? Somo kubwa sana hapa kwenye Biblia. Mungu mwenyewe ni upendo. Katika hili pendo la Mungu linaonekana kwetu kwamba Mungu amemtuma mwanawe pekee ulimwenguni ili tupate uzima kwa yeye. Nisimame hapa kidogo kusema ya kwamba hakuna wokovu, hakuna wokovu, hakuna Ukristo bila ya upendo, kwa sababu inasema ya kwamba Mungu ni upendo na anaonesha kwa matendo. Matendo yake ni ya kwamba amemtoa mwanawe pekee Yesu Kristo. Yohana 3:16. Na hapa tena, mwana pekee ulimwenguni ili tupate uzima kwa yeye. Hili ndilo pendo. Si kwamba sisi tulipenda Mungu, bali sikilizeni ndugu zangu, bali kwamba yeye alitupenda sisi akamtoa mwanawe kwa kupatanisho, kwa kipatanisho kwa dhambi zetu. Wapenzi, ikiwa Mungu alitupenda sisi hivi, imetupasa na sisi kupendana. Hakuna mtu aliyemwona Mungu wakati wowote. Tukipendana, Mungu hukaa ndani yetu na pendo lake limekamilika ndani yetu. Katika hili tunafahamu ya kuwa tunakaa ndani yake Na yeye ndani yetu, kwa kuwa ametushirikisha Roho wake. Na sisi tumeona na kushuhudia ya kuwa Baba amemtuma Mwana kuwa Mwokozi wa ulimwengu. Kila aliyekiri au akiriye ya kuwa Yesu ni mwana wa Mungu, Mungu hukaa ndani yake, naye ndani ya Mungu. Na sisi tumelifahamu pendo katika pendo hukaa ndani ya Mungu na Mungu hukaa ndani yake. 17. Katika hili pendo limekamilishwa kwetu, ili tuwe na ujasiri katika siku ya hukumu, kwa kuwa kama yeye alivyo ndivyo tulivyo na sisi ulimwenguni humu. 18. Katika pendo hamna hofu, lakini pendo lililo kamili haitupa nje hofu, kwa maana hofu ni ina adhabu, na mwenye hofu hakukamilishwa katika pendo. Sisi twapenda kwa maana yeye alitupenda sisi kwanza. 20. Mtu akisema nampenda Mungu naye anamchukia ndugu yake ni mwongo. Kwa maana asiyempenda ndugu yake ambaye amemwona hawezi kumpenda Mungu ambaye hakumwona. Na amri hii tumepewa na yeye, ya kwamba yeye ampendaye Mungu ampende na ndugu yake.
Amen. Amen.
Amen.
Amen.
Haya, mambo makuu inasema ya kwamba Mungu ni upendo, lakini nimekuwa na swali leo. Upendo huu umekuwa na aina gani? Upendo umekuwa na maana nyingi, na wengi wamekuwa na mawazo ya upendo. Ningependa leo kufanya mazoezi darasani. Ikiwa ningekuwa na karatasi ningekuuliza hata katika Kiswahili, andika maana ya upendo. Andika maana ya upendo. Na ningekuambia kwamba sio rahisi kuandika maana. Lakini Mungu amesema ya kwamba kwa sababu ni vigumu kuandika maana ya upendo, nitakuonesha. Mimi nitakuonesha upendo. Upendo ni matendo ya Mungu. Sababu Mungu anasema, ametuambia hapa, jambo la kwanza, Mungu ametuonesha upendo katika Bwana Yesu Kristo. Ni habari njema. Habari njema ni ya kwamba Mungu amekuonesha upendo wake kwa kumtuma mwanawe pekee. Katika kitabu cha Yohana inasema ya kwamba kwa maana Mungu aliupenda ulimwengu huu, akamtoa mwanawe pekee Yesu Kristo, ili anaweze kutufia sisi, wewe na mimi. Kidogo nitakuambia kwamba mambo ambayo sio ya upendo wa Kikristo, wa Yesu Kristo, sio upendo wa kimwili tu. Upendo wa mwili ni vizuri ikiwa tunaonesha kwenye ndoa. Kwenye ndoa Mungu anataka watu kuokolewa na kupata mke au mume. Ni mpango wa Mungu tangu mwanzo, lakini wengi wamechanganyikiwa.
Na nakuambia kwamba upendo sio ya kimwili tu. Nitakuonesha, nitatumia kielelezo. Nilifika Tanzania zamani, sikujua Kiswahili, kwa hiyo nilitaka kujifunza Kiswahili. Nakumbuka nilipokuwa nikijaribu sana kujifunza, nilikwenda ofisini siku moja, ilikuwa ofisi ya serikali, na nilipofika nilimwona karani moja tu, alikuwa msichana, sijui alikuwa na umri gani, msichana kwenye desk, kwenye kiti. Na nilipoingia nikamsalimu kama nilivyojifunza, nilimsalimu kwa kusema jambo, jambo, binti yangu. Yeye akanipaza macho na akasema hivi katika Kiswahili, asante. Ndipo akaanza kuniangalia na akasema hivi, ninakupenda wewe. Alikuwa mgeni kabisa, msichana, kusema ya kwamba ninakupenda. Hata mimi sikujua niseme nini. Sikujua alikuwa na maana gani. Kwa hiyo nilikuwa na mwalimu ambaye alikuwa mchungaji, na nikamwambia baadaye, yule karani msichana alikuwa na maridadi kidogo, lakini aliposema ya kwamba ninakupenda alikuwa na maana gani? Na mchungaji wangu akasema ya kwamba ulipatikana wewe, umepatikana, kwa sababu yule alikuwa na mawazo ya kimwili, alikuwa akifikiri habari za mwili, na alikuwa bila shaka anatafuta pesa za kizungu. Alijua njia ya kupata pesa ya kizungu. Sisemi leo habari za upendo wa kimwili, ingawaje mimi ninaamini sana kuhusu ndoa. Hata siogopi kusema ya kwamba wiki hii tarehe ya 24 nitakuwa na sherehe mimi na mke wangu, na natoa, hata mimi ninatoa msamaha kwa sababu mama ni mgonjwa, hawezi kusafiri vizuri kwenye miguu na hawezi kufika kanisani, lakini bado anakaa na atatuombea, anakaa kwenye nyumba. Na wiki hii tutakuwa kufuatana na desturi ya Kiamerika, hasa tutakuwa na anniversary ya ndoa. Itakuwa miaka 64. Mimi ni mzee, mimi ni mzee sana. Tangu tulipofunga ndoa, 66 years on Tuesday of this week. Naweza kuambia ninampenda. Hata juzi mama amesema ya kwamba ningefanya nini isipokuwa wewe unanipenda na unanitunza. Nikasema ya kwamba nitatunza mpaka ninakufa.
Yes. Amen.
Nitamtunza mama mpaka nitakufa, kwa sababu niliweka ahadi ya upendo.
Yes. Yes.
Ni upendo wa kweli, ni upendo wa Kikristo, ni upendo wa Bwana Yesu Kristo, kwa sababu yeye amenipenda mimi, sisi tunapendana. Sio ndoa tu, kuna aina nyingine. You know, I'm going to tell you that if I had, maybe I'll put this on the board another time. You know, I'm going to talk about three different kinds of love. Three kinds of love. I've just explained one of them. Now it's called, in the Greek language, it's called eros. E-R-O. Eros. Eros maana yake ni ya kwamba ni upendo kati ya mwanaume na mwanamke. Na Mungu anabariki ndoa. Bwana asifiwe.
Lakini kuna nyingine. There's a second kind of love. It's called, in Greek, it's called Philadelphia. Philadelphia. Wangapi wamesikia habari za mji mmoja katika Amerika unaoitwa Philadelphia? Philadelphia. Unajua maana ya Philadelphia? Philadelphia maana yake ni Kigiriki, Kiyunani. Maana yake ni ya kwamba kupendana ndugu kwa ndugu. In fact, Philadelphia calls their city the city of brotherly love. Love, brotherly love. Unajua, ni vizuri sana kuwa na marafiki na kupendana. Hata kama tulivyosoma hapa, hatuwezi kuwa watu wa Mungu isipokuwa tunajifunza kupendana sisi kwa urafiki na kwa ndugu. Nakuambia leo, sisi tumekuwa, mimi na John mchungaji, tumekuwa ndugu, tumekuwa na urafiki, tunapendana kwa njia ya Kristo. Tangu siku ile uliposikia katika kanisa hili, siku moja nilikuwa nikiomba Mungu kwa Kiswahili na yeye akashangaa kusema huyu mzungu ni nani anayejua Kiswahili? Tangu siku ile mpaka sasa sisi tunapendana katika jamii moja tu. Kuna jamii moja tu. Haleluya. Naweza kufanya kila mtu leo. Ninakupenda katika Bwana Yesu Kristo. Na hata hawa, we've been friends for many, many years. Philadelphia. Philadelphia. Amen. Tunafanya Philadelphia, Philadelphia. Kumbuka tu, sisi nawezi kujua. Hata mimi ninamjua mzee baba yake. Baba yake ni rafiki yangu. Ni rafiki. Ikiwa tumekuwa na rafiki, tumekuwa na Philadelphia. Sema Philadelphia. Hata unaweza kusoma katika kitabu cha Ufunuo habari za kanisa linaloitwa Philadelphia. Philadelphia. Maana yake ni ya kwamba ni upendo, ya kwamba tunawapenda watu. Tumekuwa na kitu ambacho kimekuwa na maana sana, ni rafiki. Ulisikia mchungaji leo, sisi tumekuwa na makutano, kama alivyosema, tunaomba kila Jumamosi asubuhi tunaomba. Yeye ananiombea na mimi ninaombea. Ni urafiki, ni undugu, ni Philadelphia. Kwa hiyo katika kanisa hili, katika Kiswahili tunataka kusema we speak love. We speak love. Sio hukumu. Hukumu itakuja baadaye. Ya kuhukumiwa tutajua habari za yale mambo ya dhambi na jinsi tunavyotendea Mungu vibaya, lakini kitu cha kwanza ni ya kwamba tupendane na tutahitaji kuwakaribisha watu, kila mtu kusema we speak love in that church. We speak love. Love, this kind of love, the third kind of love that I leave with you today, I have these 3 points. The third kind of love is God's love. God's love. It's called agape. Sema Kiyunani, agape. Agape. Umejifunza Kiyunani sasa. Agape. Agape. Agape kunatoka Mungu tu.
Kwa sababu Mungu ni Mungu ambaye alitufia sisi. Unajua kuna dini nyingi sana ulimwenguni, lakini kuna dini moja tu ambaye inasema ya kwamba Mungu ataonesha upendo kwa sababu hata asili yake ni upendo. Atatuonesha ya kwamba anatupenda kwa sababu amemtuma mwanawe pekee ili sisi tusipotee. Tukumbuke hivi, tusipotee bali tupokee nini? Uzima wa milele, uzima wa milele. Agape. Na nasema hivi, nitafunga leo kwa kufanya kitu. Nataka kusema ya kwamba mimi ninajua ya kwamba Mungu anawapenda ninyi, anawapenda kila mtu. Mama, uniangalie, Mungu anakupenda kweli, kila mtu, wasichana na vijana, Mungu anawapenda, anakupenda kibinafsi. Ninajua hivi kwa sababu unakaa katika muujiza hapa hapo tu, hapa hapo tu kwenye kanisa hili. Ajabu kweli, Mungu amemtuma mchungaji wetu, simama pamoja na mama. Mama amekuwa na Hosanna, Hosanna. Sasa mama, karibu tu, karibu hata pamoja na. Nataka kusema ya kwamba tumepewa mchungaji sasa na wachungaji. Ni upendo wa Mungu. Mungu amewatuma watu hawa kutoka Congo mpaka South Africa, na kutoka South Africa mpaka wapi? Springfield, Missouri. Safari ndefu kweli, safari ndefu, lakini Mungu alijua habari za kila mtu hapa, alijua mapenzi yake ya kwamba wote ambao wanakaa katika Springfield, Missouri, na ikiwa wanasema Kiswahili, Mungu amesema ya kwamba nimekuwa na mpango, nitatuma mchungaji pamoja na mke wake. Nataka kufanya hivi leo, hata sisi tutamshukuru Mungu. Kwa dakika chache tusimame sisi zote. Nataka kuwaombea wachungaji na kusema, Mungu, tunakushukuru kweli, tunakushukuru kwa sababu tumesikia kwanza, tumesikia mchungaji Jim Bradford kusema ya kwamba kanisa hili ni lako, unaweza kutumia jengo hili. You can use this building because why? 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 Because Pastor Bradford and the people of Central Assembly love you. They love you. They're going to pay. They're paying for the lights. They're going to pay for the air conditioning. They're paying. They're going to pay the bills. And even when Pastor Bradford was sitting here, he said, "Oh, I love this music. I love the music." There's that word love. Love. I love. I love to welcome you. And God the Father says, I want to welcome a pastor and his wife. I want to welcome them. And nitawakaribisha wakae imara hata katika kazi ya Bwana Yesu Kristo kwa upendo wake. Hallelujah. Thank you, Lord. Lord, we're just tuombe pamoja sasa. Lord, I thank you, Father, for sending John and Judith for these gifts of yours, Lord. They're your gifts. Lord, we thank you right now. We praise you, Jesus. We worship you, Lord. Thank you. Bwana Yesu, umemguza ndugu John na ndugu dada Judith hata huko Durban, South Africa, kusema ya kwamba tuende Amerika baada ya kuteswa, baada ya safari ndefu, lakini sasa Bwana, Umewainua hata kuwa wachungaji wetu. Kwa hiyo uwabariki Bwana, uwabariki na ushuke na roho yako kukaa kwenye mchungaji, kwenye mama, na tutasema asanteni Bwana, asanteni. Sisi sote tutakushukuru kweli. Amen, amen, amen. Hallelujah. Tukae kidogo tu. Sorry, I know, Brother Dennis, I'm sorry. I moved around so much that you can't take a video. I move around way too much. But I want to do one other thing today. One thing, one more thing before we close. I want us all today to thank God for his love. I want every person here today. I would like to ask that you would pray this prayer. I've written it out in Swahili. I've written out a prayer. Nimeandika maombi. And I want us to just, right where you're seated, to bow. We're going to bow our heads and we're going to pray. I want you to pray with me. I'm going to give you one sentence in Swahili, and then you can repeat it. You repeat it with me. Nitasema tu, ndipo wewe unaweza kunifuata leo. Tuseme hivi: Yesu Kristo, asante kwa sababu umenipenda. Umenipenda wa ajabu. Na tena Bwana, umenikubali na utanisamehe. Utanisamehe na dhambi zangu zote. Nimeamua kufuata wewe Bwana kwa imani na upendo na matendo yangu. Amen. Hallelujah. Hallelujah. Sasa mchungaji, karibu. Anajua ya kwamba Mungu atutubariki ikiwa tutaandika moyoni, we speak love. We speak love. Tunawapenda wote. Na hata wiki hii nilimuuliza mchungaji ikiwa watachapa matangazo kuhusu mambo haya ili tuweze kuwaambia watu wote ya kwamba we invite them to this place of worship. Amen. Na wao wamekubali kusema ya kwamba watachapa matangazo ya kwamba watu wakaribishwe hapa kwenye ibada hii. Mungu awabariki sana. Amen. Yeah. Whatever you want to do.
Amen. Yeah, God is good all the time. Mahubiri ya leo, the preaching for today ni mazito sana, ni mahubiri mazuri ambayo kwa ajili ya upendo walitufunza vitu vikubwa. They teach us greatest things, the love. Wametambia there is a love between watu na watu. There is a love wanaita Philadelphia. There is a love yenye wanaita agape, ambayo inaandikwa Biblia ile 3:16 says, upendo ni kitu kenye Mungu aliona mtu hawezi akaandika maana ya upendo kama vile mafundisho alivyotutoa alivyoyasema, lakini kwa sababu ilikuwa ni makubwa sana,
Akaona ni vigumu sana to explain about love, akamtoa mwana wake pekee, akatoa mwana wake pekee, begotten son, kwa kila mtu amwaminie asipotee, bali awe na uzima tele ndani yake.
Hallelujah.
Yes. Na ndio maana tunakusihi, tunakualika we mwenye uko hapa, mwenye unajua ya kwamba kweli kweli Mungu amekupenda na amekufikisha hapa kwa Springfield ni kwa ajili ya upendo wake tu,
Hallelujah. Hallelujah.
sio kwa nguvu yako, sio kwa nguvu yangu, lakini ni kwa ajili ya ile upendo wa agape ambao alitoa kwa ajili yake.
Hallelujah.
Ndio maana uko hapa leo, ninakusii kama unajua hivyo, nitakusii sogea tu mbele, tuombe pamoja. Kama unaaminia ya kwamba sio kwa akili yako wala ujanja wako wala nguvu yako ambayo imefanya tukutanane leo, tujuane leo, isipokuwa upendo wa Mungu ambayo aliufanya katika Biblia, akamtoa mwanaye pekee afe, asulubiwe, ateswe kwa ajili yako na kwa ajili yangu. Ninakusihi, njoo tuombe pamoja. Karibu mama, karibu, sema tu hapa mama, karibu, karibu. Wewe mwenye uko hapo, wewe mwenye uko hapo, karibu.
Hallelujah. Amen.
Wewe mwenye uko hapo, karibu, bakuombee. Karibu kama unajua ya kwamba Yesu juu ya upendo wake amekufanya leo tujuane, amekufanya leo ufike hapa Springfield, ni juu ya upendo tu wa Yesu Kristo wa Nazareti.
Hallelujah.
Ninakusihi usishite site, njoo kwa Yesu. Karibu kwa Yesu, usisite site. Karibu kwa Yesu, karibu kwa Yesu mama, karibu kwa Yesu, karibu kwa Yesu. Ninakusihi mwenye uko hapo, mwenye unakaa chini, njoo kwa Yesu, njoo kwa Yesu, kwa ule upendo ambao ametuonesha, na wewe umuoneshe ya kwamba Baba, ninaaminia kwamba ulinipenda wa kwanza, wewe ndio umenipenda wa kwanza Baba, ninakubali ya kwamba umenipenda.
Hallelujah.
Karibu kwa Yesu. Walitufundisha mambo ya upendo ya Philadelphia na upendo wa agape na upendo ya sisi kwa sisi. Ni upendo mkubwa. Haya mafundisho, this kind of teaching is a great teaching. It can take even 1 year they are teaching this kind of teaching.
Jesus.
Upendo ni kitu cha maana sana.
Sana.
Ndio maana nimekusihi mwenye kuapa, ndugu mwenzangu, dada mwenzangu, kaka mwenzangu, uko hapa, usisite site, njoo kwa Yesu. Hapa. Njoo kwa Yesu ili uoneshe ya kwamba Baba, nakubali ya kwamba ulinipenda. Ulinipenda na mimi niko hapa Baba. Mimi niko, useme tu Baba niko hapa. Karibu kwa Yesu, karibu.
Asante.
Karibu kwa Yesu.
Asante.
Karibu kwa Yesu.
Asante Yesu.
Kama uko hapa karibu, hauko.
Hallelujah.
Ya tutaombea juu hapa. Tutawaombea hapa, benye bako hapa. We gonna pray for these people who is here.
Thank you, Jesus, Lord God.
But before we pray for them, I'm gonna ask, you're gonna just repeat this word with me. You're gonna just repeat this word with me in Swahili before I hand over microphone to man of God. Utarudilia haya maneno. Useme, Bwana Mungu, ninajua ya kwamba ulitupenda kwa upendo ambao hauna mwisho, na ninaamini hivyo ya kwamba ulikufa msalabani kwa ajili yangu, na niko hapa mbele zako, ninaomba unihurumie, unisamehe na unikubali tena. Kuanza leo ninaanza maisha mapya ya upendo ambao ulitoa msalabani.
Asante Bwana.
Amen.
Amen. Asante Bwana. Na sisi tutakushukuru ya kwamba ulifika kwetu. Umekuja duniani kwa kusudi moja tu, kutuonesha upendo wa Baba. Upendo wako Bwana ni wa kweli.
Kwa hiyo tutawabariki hawa pamoja na wenzetu, na kama tulivyosema leo Bwana, tunahitaji kujua ya kwamba sisi tumekuwa na upendo wa Kikristo, wa Bwana Yesu Kristo, wa agape love. Oh God. Na hata utufundishe kuhusu upendo wa Kifiladelfia, ya kwamba tutapendana sisi ndugu kwa ndugu, dada kwa dada, na sisi zote katika jamii ya Bwana Yesu Kristo. Kwa hiyo Bwana, uwabariki hao wote ambao wamefika, na sisi tutawaombea wote ambao wanasikia sauti yetu. Tunaomba katika jina lako takatifu. Amen. Amen. Asante.
Asante sana. Amena. Yeah. Tunashukuru sana kwa mahubiri Baba, tunashukuru Mungu akubariki na Mungu azidishe tena. Amena. Tupige mikono juu ya mahubiri, tupige mikono juu ya mahubiri ya leo. Yeah. Kabla hatujaenda, before we go to our announcement, kwa matangazo yetu, tutatoa sadaka zetu. Nitasi tutatoa, before we go to our announcement, we're gonna give a chance for the sadaka offering. The offering, for the offering, you're gonna just pass for the offering before we go to our announcements. Amen. Tunafika muda wa matangazo. We give our announcement. The first announcement says Yesu ni Bwana. Matangazo ya pili, the second announcement, this coming Friday, this Friday and Saturday, hii siku ya tano na siku ya posho, tumepangilia kwamba tutafanya maombi ya mafungo, fast and prayer. This Friday, this coming Friday, we said we're gonna have a prayer this Friday. Friday, Saturday is a fast and prayer. You're gonna fast on Friday, you fast Saturday, and then you come to the small building where we meet every Saturday in the prayer. Tutaomba, tutakuwa na maombi ya siku mbili, siku ya tano na siku ya posho. Kisha tutakutana na sie pote kwa hii kanisa yetu ya zamani kwenye tunaombaka. Ninakukaribisha we mwenyewe uko hapa. I welcome you. You are here in the prayer. We always have a prayer every Saturday 2 o'clock. 1 hour. Tunakuwa na maombi ya saa moja, lakini hii samedi nina imani ya kwamba itakamata hata saa 1:30 kwa sababu tutaombea watu. Ninawasia kwamba ambieni watu ya kwamba siku ya posho kuko maombi, wataombea watu wale wenye magonjwa sugu yenye iponaki, baambie bakuye ili siku ya posho. Wale wenye weko na magonjwa yenye haionekani kwa hospitali, ile siku ya posho baambie ya kwamba bakuye. Wale wenye binashindikana kwa wanadamu, Mungu anaweza. Amen. Ya, Mungu anaweza. Ndio maana ambia ndugu yako, ambie jirani ya kwamba siku ya posho usikose. Kondikte, msikose siku ya posho, mkuye tuombe pamoja. Wa mama, wa baba, wa kaka, siku ya posho usikose kwenye maombi, kuya tuombe pamoja ili siku tuone venye Mungu atatenda. Amena.
Na ingine tumepangilia ya kwamba ile masomo ya Great Question of Life, ile Great Question of Life. Nani mwenye ameleta ile kitabu? Nani mwenye ameleta ile kitabu?
You need to bring those.
Oh, go ahead.
Bring them.
Ni sawa. Tutaanza ile maana tulikuwa tunafundishana hii Sunday. Tuliongea na mtumishi ya kwamba hii Sunday na mimi nitakuwa pale, na mimi nitasaidia kufundisha. Hii Sunday mulete ile vitabu vyote, kila mtu alete ile kitabu. Tunaanza ile mafundisho ya Great Question of Life, ile maswali makuu ya maisha. Tutaianza hii Samedi. Kama uko hapa unajua ya kwamba unapenda umjue Yesu kweli kweli, ya kwamba unapenda uwe mwanafunzi wa Yesu kikweli kweli, kuya ile dimanche tunaanza ile mafundisho na wasi wa baba wa mama. Ile mafundisho haiko tu ya vijana ya watoto. Ni mafundisho ya kila mtu wote mwenye anapenda afate Yesu kikweli kweli, akuwe mwanafunzi wa Yesu. Karibu sana ile dimanche tutakuwa na chance. Nitaomba ule mwenye atahubiri, nitamwambia atahubiri tu muda mfupi juu ya ile mafundisho ikamate na muda. Amen.
Amen.
Yeah, don't miss if you are here that Sunday, that teaching it will start on a Sunday after service. It will take only maybe 3, maybe 20 minutes or 25. It doesn't take long. Sasa tunawakaribisha, leta ile kitabu na ule mwenye aana, those who doesn't have those book, who doesn't receive those book, tell us, tuambie ya kwamba haujapata ile kitabu ili bayue gisi banaweza kupangilia. Kama bako benye abakupata ile book, if they are here, those who doesn't have that book, yeah, help them. Yeah, thank you, thank you, thank you. Unaona hii book, you see the great question of life. Unaona hii kitabu, who doesn't have it?
I gave out more than 30 that were
Hauna. Oh, you have two people doesn't have. Oh, three, four, one. Haujapata na wewe hujapata na wewe hujapata. Oh, na wewe hujapata kumbe kitabu. Haupati kitabu.
How many?
There are four. Four already. 1, 2, 3, 4. Who doesn't have? Oh, five.
These over here, how many?
Mwe amkupata hii kitabu? Great Question of Life.
They got it. Most of them have that.
Yeah? Shetani akaiba.
Maybe they've already finished.
They said they received this book, but devil, he came secretly and he stole the book.
They lost it.
They lost it.
Oh, no, they should try to find that. I want to correct them.
Yeah, kama kuko na majibu, kama kuko maswali yenye ulishajibia maswali. Niko na watu wenye bashajibia maswali zote. Nafikiria mtumishi Paulo asema ushajibia zote. Ushamaliza zote baba. Utulete Sunday. Adonai ushamaliza zote ma question. Yeah, he already answered all the questions. We have already two people already answer all the questions.
Let me explain. They can read these and answer the questions themselves. You interpret for me.
Aseme mnaweza kusoma hii na mnajibia makesho yenye kumule ndani.
And if you don't know it in English, this is in English. If you don't know it in English, then you need to bring a book or tell us that we can put it into Swahili.
Aseme kama haukuelewa kitu mule, unaileta ili baigeuze mkiswahili.
We can read it in Swahili.
Tunaweza kuisoma mkiswahili.
But the main point of this is for you to understand God and what He wants from your life.
Unasikia hii kiini yayo ni kusema ujue ya kwamba Mungu ana kiini gani juu ya maisha yako.
And when it comes down to the end of the book,
Ikikuwa huku nyuma, ikifika mwisho ya kitabu
it asks you a question.
inaandika makesio hapo.
This is the purpose of this book. We don't hide it.
Hii ndio nani maana ya hii kitabu.
It says, had you understand God's plan of salvation and accepted Jesus as your Savior,
Asema unaelewa mpango wa Yesu Kristo na kukubali Yesu kuwa Bwana Mwokozi wa maisha yako,
and you can answer. You can answer in your own quietness, in your own home. You can answer yes or no.
pale unaweza kujibia yes wala hapana.
You can answer it, and And then go on to say, this is the reason why I confirm that I want to follow Jesus.
Hii ndio inamaanisha ya kujibia, kusema kwamba mimi nakubali ya kwamba nitamfuata Yesu Kristo kwa Bwana Mwokozi.
You know that this is actually what I was trying to teach.
Na ndio venye nilikuwa na kupima kufundisha hii ndio hii kitabu.
God loves you enough to show you exactly what he wants to do with your life.
Amen. Mungu anakupenda na anapenda kabisa aoneshe nini anatafuta kufanya juu ya maisha yako.
And this is just a simple study.
Hii tu ni kitabu kidogo tu ya kusoma kidogo tu.
We call it a study to follow up with your decision that you want to follow Jesus.
Ni kusoma na kuelewa kama unapenda kumfuata Yesu Kristo.
Bring your books next Sunday.
Leta ile kitabu yako siku ya Mungu.
How many did you say we need to buy now?
We have a five already. We have a sister, tuko na Justin, tuko na dada, tuko na nani Roger, tuko na yeye five, five and this mwe bangapi wenye bana?
If you don't have them, try to find the book.
Mupime kutafuta, msitafute kwa vitabu. Ile dimanche sasa mtakuya ile Sunday, mutafute, mulete. Kama hamkupata mnakuya tu.
I need to get a few more. I'll buy some for next week. We'll get them from Global University.
Asema atavipata kule. Niko natoka kwa university hapa hapa kwa mtoto tunasoma soma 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 hapo. Amen. Yeah.
Amen.
Yeah, hiyo ni matangazo tunatafuta maliza, na ingine nipenda kuwakumbusha ya kwamba tuko tunaongea, we still talking about, you see this space here, ile fasi pale, ile fasi ni fasi yetu we were given for, so tungali tunaongea, tungali tuna discuss gisi tunaweza pata mwalimu. We are discussing with the Judy and Mike how we're going to get a teacher who going to be teaching our kid, na leo atakuwa anafundisha watoto yetu pale. Ndio tuko nafasi yenyewe pale ya bure juu ya watoto wako wanafanya wanasumbua wazazi kanisa. Utakuta mzazi kwa hapa anapenda sikie neno, mzazi kwa anakuwa na mtoto. Unaona vile vitu viko primaire sana. Ndio maana I'm still discussing with Judy so to know how we're going to take care with these kids to leave the parents to be free to hear the word of God. Ya bakuwe huru kusikia neno la Mungu. Amena. Na tunamaliza, lakini avant kumaliza, because we are finishing, but before I finish, I'm going to ask you only 2 minutes. I'm going to pray for, because tomorrow, this week is a week of the kids that are going back to school. Yeah, they're going back to school. So nitaomba all the students. We're going to pray for students for 2 minutes. We still have some time. Nitaomba wanafunzi wote, wanafunzi wote. Banafunzi bote bakuya pambele, tutawaombea banafunzi. Kama kuna wanafunzi, only students, if you are here, we're gonna go back to school tomorrow or this week. We're gonna pray for them. Papa Mike, okay. I welcome you to pray for the students. We're gonna pray for the students. They are going back next week. You are welcome, Papa.
Hallelujah.
Oh,
Praise God.
students,
Praise.
I got someone. Again, you are welcome.
Brother Ken, he would like to, you can pray for the students.
We're gonna pray for the students. For the students.